Naam, natumai ya kuwa uko mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News24. Ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuambatana nasi mwanzo hadi tamati mwa habari zetu hizi za leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tariki 24 mwezi Agosti mwaka 2026. Tunasikika kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan eneo ambalo linazungumziwa kama eneo lenye usalama mdogo na lenye kushuhudiwa mapigano ya kila wakati ya makundi yenye silaha kutoka huko Rwanda, nikitaja M23 pamoja na makundi mengine yakipambana vikali dhidi ya wazalendo pamoja na FARDC likiwa ni jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla hatujafika mbali, msikilizaji, ni kualike kuweza kusubscribe channel yetu, kuweza kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Lakini pia usikose kucomment na utuambie unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Itatusaidia pia ikiwa utalike habari hizi ili kuendelea kutupatia sapoti. Msikilizaji wa Kwetu News 24, tutaanzia ndani ya Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sehemu ambayo kunaendelea kushuhudiwa mapigano ya kila leo. Nikujuze tu kwamba wiki iliyopita ya siku ya Ijumaa kulishuhudiwa na mapambano makali kati ya FARDC pamoja na wazalendo, yani wakishirikiana wakipambana vikali dhidi ya Twirwaneho wanaopatikana maeneo ya Point Zéro. Licha ya kuwa hakuna mitandao yoyote ile ambayo inafanya kazi yake, kwa hiyo kupata habari ni kutumia process ndefu sana. Kwa hiyo tunakuletea kile ambacho kilijiri wiki iliyopita ikiwa ni siku ya Ijumaa iliyopita. Lakini pia kulisikika mabomu ambayo yalirushwa na jeshi la FARDC huko Minembwe, zikiwa ni drone ambazo zilishambulia ngome mbalimbali za waasi wa AFC M23. Kama nilivyokujuza wiki iliyopita, nikakwambia kwamba mapigano yangali yanasimama kidogo kulingana na kuwa hakujawa na oda yoyote ambayo inatolewa na uongozi kwamba kuweze kuwa na mashambulizi yoyote. Lakini kinachofanyika kule maeneo ya Minembwe, maeneo ya Point Zéro, maeneo ya Mikenge ni kuhakikisha kwamba adui hasogei kuelekea maeneo ya Kanguli pamoja na maeneo ya Fizi Centre. Lakini kitakachojiri huko basi tutakuwa tunakujuza bila shaka, maana kuna process ambayo tunatumia ili kuhakikisha habari zinakujia bila shaka, msikilizaji, kulingana na duru zetu za habari. Lakini kuna bomu ambazo zinaendelea kurushwa ili kuweza kuzuia waasi wa M23 wasiweze kusogea mbele, pamoja na vijana ambao wanapatikana maeneo ya Kanguli wanaendelea kushikilia doria pamoja na kuhakikisha kwamba adui hapati nafasi ya kusogea mbele. Amri itakapotolewa kwamba vianze moja kwa moja, nafikiri utajuzwa msikilizaji na kipi ambacho kitakuwa kinajiri kwenye upande Kivu Kusini ndani ya tarafa la Fizi. Naam, na huko Uvira, kiongozi wa shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini Mafikiri Mashimango amepongeza wazalendo hususan uongozi wake ukiwa unaongozwa naye William Amuri Yakutumba kwa kuweza kuondoa vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vinasumbua raia kutoka maeneo ya Uvira kuelekea maeneo ya huko Fizi. Amesema kwamba hatua hiyo haitoshi, kwa hiyo anaomba wazalendo hao kuweza kuondoa vizuizi pia ambavyo vinapatikana kuanza maeneo ya Misisi kuelekea hadi maeneo ya huko Kabambare huko. Kwa hiyo akizungumza na sisi alisisitiza kwamba hatua ile ilikuwa ni hatua nzuri, lakini ameomba kwa uongozi kuendelesha mchakato huo hadi sehemu ambayo raia wanaendelea kuteseka na vizuizi vya kila leo. Basi tumsikilize kwanza Mafikiri Mashimango akizungumza na Kwetu News 24.
Mu route numéro 5, notamment Plaine de la Ruzizi, axe Kawizi Kabunambo, ni mabarrière kuwa inafanyika na wazalendo wa moja, na il faut kusema kwamba d'abord Uvira Baraka, on a félicité le général Yakutumba kutoa zimoya kusupprimer, mais axe ya inabakia ya Baraka Misisi, tano kwamba mabarrière ingali et c'est ça notre désolation. Donc hapa juzi tumeandikia gavana barua ya kumwambia kwamba afanye tout moyen possible pour que bamettre fin kwa ile hali, parce que haiko sûr bwana journaliste, la circulation c'est un droit, mais leo mabarrière inakuwa mingi na natracasser sana raia. Et le plus grave ni axe ya ukiangalia niveau ya Kavimvira, niveau ya Plaine de la Ruzizi, unakutana même c'est contrairement tracassé contrairement na bangine. Ça c'est un désordre. Or on doit garder de belles relations Mtu iko libre kutembea kisa anapenda, hapana kupriver na circulation. Donc ça devient un désordre yenye à notre niveau tuko nasema kamba ni problème ya gouvernement. Donc nous on a alerté, tuliasha gouverneur pour que bakamate ma mesure urgente pour la mettre fin à ile, parce que abatango ya watu waweka misisi, et pourtant ça revient maintenant kwa autorité concernée wakamate ma mesure mbio mbio pour sauver maisha ya watu. Kwa sasa siwezi kuiconfirmer kusema kucomparer. Ce qui est très important nous à notre niveau ni kuramener ba autorité bafanye kazi pour l'intérêt ya population, pengine vitafata pour comparer kwa kwangu itaweza kuwa vigumu sana. No, ni kuambia tu raia kwamba ya Sud Kivu kama tuko na fama plaidoyer, il y a beaucoup de problèmes inatuweza kuwa naendelea tout moment même sécuritaire, mais nawaza que avec ma plaidoyer, mazungumzo tuko na fama kubwa inaweza kuwa kwa notre faveur.
Kwingineko, msikilizaji, ni kwamba mazungumzo ambayo yanaendelea kuandaliwa na serikali ya Kongo kupitia rais wake Felix Antoine Tshisekedi yanaendelea kuleta wasiwasi miongoni mwa watu, hususan raia ambao wanaishi mashariki mwa DRC, kwamba huenda ukashirikisha makundi mbalimbali yenye silaha katika jeshi la serikali, na hiyo ikaleta tena matatizo ya kugawanyika kwa taifa kwenye siku zijazo. Zungumza na Kwetu News24, Andre Dunia Mashaka, mchambuzi wa maswala ya siasa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, alionyesha kuwa hatua ile ni nzuri ikiwa itajumuisha watu wenye kujali na kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na ikiwa hawatakuwa na nia nyingine ya kuweza kugawa nchi pamoja na kuzua tena vurugu. Amesema kuwa hatua ambazo zimeshachukuliwa ni hatua nzuri, lakini hazikuweza kuzaa matunda. Kwa hiyo yeye ana wasiwasi kwamba hatua ile ambayo itachukuliwa kama mazungumzo labda ikaleta vurugu hapo mbeleni. Tumsikilize Andre Bia Dunia Mashaka ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na usalama mashariki mwa DRC akizungumza na Kwetu News 24.
Sasa nini naweza kuleta mwafaka kupitia hii dialogue? Inabidi ma force républicaine, notamment sisi wazalendo wa nchi na opposition ambayo haina mizizi na Rwanda, tujiunge pamoja kama gisi Kenya, Afrika ya Kusini na Zimbabwe walijiunga pamoja, wakasema tupiganishe ubabe, yani uvamizi ambao umekuja kwetu. Na ule uvamizi utapiganishwa na nini? Inabidi kupewa nguvu na serikali. Kama serikali kweli kweli haina mkono katika haya mambo, ipane yote ambayo watu wanaomba. Na ndio maana umesikia watu wamesema hapa juzi juzi Uvira, tupewe vifaa teknolojia. Leo vita ni teknolojia. Waache mambo ya siasa, wapigane, walete ile teknolojia ipigane vita. Hapo itakuwa ni wazalendo, raia wa Kongo wote wanasimama, ile vyama vya kisiasa vya upinzani kama vile vya madaraka, wapigane kwa umoja ili wamalize hiyo vita. Na ya pili ni ile kufanya ile tunaita mediation, waone namna gani kama basi hatutafikia kwa hiyo vita, hatuna nguvu, basi serikali kubali kuongea, na itakapoongea iongee na hao ambao wanakuwa na silaha na pia wale ambao hawana silaha. Lakini madhara ni makubwa hapo, kwa sababu itafikia wakati yenye tunapatia legitimation, yani tuna legitime, maana yake kupatia uhuru watu nao kuanzisha tena kesho mambo ya vita, wanajua kwamba watapata madaraka tu. Yani tukifikia kwenye mambo ya kwenda kugawa madaraka, tuelewane. Kuna watu ambao wanakamata silaha ili wao wa mawaziri, ili wapate vyeo jeshini na kwenye ma entreprise publique ya leta. Hiyo itakuwa ni consequence. Na usi ile mamixage na mavitu vingine ni shida leo, ndio consequence tuko tunaona wanajeshi wanakimbia kutoka kwenye shamba la vita, kwa sababu inakuwa ni produit ya ile mamixage ambayo na imefanyika na mabrassage ambayo imefanyika wakati ya RCD, CNDP, M23 ya mbele na mambo mengine. Donc kama tunataka kumaliza hii vita, lazima Wakongomani kwanza wajikite, wawe pamoja, kila mtu asimame kwenye zamu kusema kwamba siwezi kuuzisha nchi yangu. Yani dialogue kama itafanyika, uangalie namna gani itafanyika kwenye upande wa kuasosia wale ambao wanakuwa na silaha, lakini watawasosia namna gani? Na hatuwezi kufanya dialogue kama hatujakuwa na nguvu jeshini. Lazima tupigane kwanza, tukamate maeneo fulani, ndio tunaweza enda kuongea, kwa sababu tutakuwa tuko kwenye nguvu. Lakini kama tutaenda kuongea na hatujakamata vijiji fulani fulani, ni kama kupoteza muda tu, na adui ataendelea kusema ana nguvu na atapenda kamate maeneo mengine, kwa sababu yeye anajikita na anasema kwamba ana nguvu zaidi.
Kufikia hapo, msikilizaji, mimi sina la ziada. Asante sana kwa kusikiliza habari zetu katika siku ya leo.
Ni kuombe usikose kusubscribe channel yetu ikiwa ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, lakini pia ikiwa ulishajiunga nasi muda mrefu usikose basi kucomment, kushare na kulike ili upate habari zetu kama kawaida. Usikose kutusikiliza katika habari zingine zijazo. Kwa heri kwa sasa.